Sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 18, anasema Mungu unena mara moja, unena mara mbili, lakini mtu haelewi. Sasa Mungu akishaona amekwambia mara ya kwanza kwenye ndoto, ameongea naye mara ya pili, alafu ujielewe, anakuacha. Ndio maana leo naongea na wewe. Kuna mambo ambayo unajua ndoto gani uliota na unaishi maisha ambayo hayaelewi kwa sababu ya mambo hayo. Ni muda wa kusimama na kutengua matamko ya adui ili Yesu Kristo akapate kusimamia sehemu kwa ajili ya kuinua utukufu wake katika maisha yako. Ndoto ya mwisho ya kuondoka utukufu. Unaota mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, una mahusiano ya ndoa na mtu ambaye humuoni kichwa, humuoni miguu. Wakati mwingine unaweza kumuona kichwa lakini humjui ni nani. Maana amekuja kunyang'anya utukufu. Ukitoka pale ni mchafu. Ukitoka pale watu wanakuangalia wakuone. Hata ukipita barabarani watu, hata mtoto wadogo wakusalimie. Utukufu umeondoka. Unabaki mtu ambaye ni kapi kama box tu. Watu wanakuacha kama ulivyo kwa sababu utukufu wa Mungu umekuacha. Ukiota ndoto ya uzinzi usiku, amka asubuhi. Hata usiku usikubali kesho yake kula chakula. Ingia kwenye maombi magumu mazito ya kumtafuta Mungu na kutengua zile mamlaka. Vinginevyo naomba nikwambie utazunguka sana kwenye maisha yako. Dada moja alikuwa anasema mara kwa mara, mchungaji, naota ndoto za kukutana na mwanaume usiku. Nikamwambia hebu ingia kwenye maombi. Nikampa na maombi. Baada ya wiki moja nikampigia simu, umeomba? Ah, nimeona nimeacha kuota siku hizi nimeacha. Nikamwambia unasemaje? Nikamwambia okay. Kwa sababu uruhusi kumlazimisha punda akanywa maji. Waweza kumpa maji punda lakini huwezi kumlazimisha kunywa maji. Nikamwambia sawa. Siku moja akanipigia simu. Akaniambia mchungaji, na harusi wiki ijayo. Nikamwambia oh, utukufu kwa Bwana, Mungu akusaidie. Nikachanga na mchango kidogo nikamtumia. Na baadaye siku ya harusi ikafika. Huyo mwanaume alitaka kumuoa, walimsubiri toka saa 7 mpaka saa 12 hajaonekana. Wakamsubiri mpaka saa 1 hajaonekana. Dada akaanza kupaniki. Kichaa kikampata. Ilipofika saa 2 mchungaji amevumilia akasema tuondoke. Simu yake imezima, mahali anapokaa hayupo. Ile ndoto ilikuwa inamuonyesha kuna kitu kibaya, akachekea. Naomba nikwambie, huwezi kuona mtu anakuchinja shingo watu wanamchekea. Kuna vitu vikitokea kwenye maisha yako unasema huu ni moto. Wacha niache ugali, wacha niache wali, wacha niache chai, lakini siku ya leo Baba nitatafuta uso wako. Ninatengua mamlaka, maelekezo na nguvu zote za giza juu ya maisha yangu. Bora ukakosa chakula cha siku moja kuliko harusi ikafutwa. Kesho yake akakuta yule kijana akasema, nilikuta kuna kitu kinaniambia ndani, usioe huyo binti, usioe huyo binti. Nikakimbia. Tena alikuwa amesafiri, ameenda mkoani. Siku ya asubuhi wenyewe anamsubiri bwana harusi anakuja. Ninaongea kuhusu mambo ambayo ndio yanatokea katika dunia hii. Kwa kuwa makini tunapoongea habari za Ukristo na maombi, ulimwengu wa roho, upate kuelewa. Ninaongea habari za nguvu za kurejesha utukufu. Danieli 3:12 ameweka wazi, katika siku zile za mwisho, au wanaoongoza wengi kufanya mema watang'aa kwa mng'ao kama jua. Leo maisha yamekataa kung'aa. Unaona kama tunaongea hadithi hadithi za huyu Mungu, lakini naomba nikwambie Mungu ni uhalisia. Kwa naomba tusimame na uwe na maombi ambayo hujawahi kuyafanya kwenye maisha yako. Kama kuna ndoto zote zimewahi kutokea, basi leo zifute.
Na jitahidi uweze kukumbuka, na Roho Mtakatifu akupe neema ya kuweza kukumbuka.